Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kwa mara nyingine kikosi cha Linda Mwananchi ambacho kimekuwa kikiongozwa na Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino leo hii kimeamua kuelekea kule Mulembe Nation kwenye ngome za UDA. Leo walikuwa kule manyumbani mwake spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na hali imekuwa namna gani? Usisahau ya kwamba pia Gavana George Natembeya ameingia kwenye hiki kikosi, na hii inakuonyesha kabisa hapa Mulembe Nation William Samoei Ruto hana bahati. Kabla siendelee kuelimisha kwa kiundani vile hali imekuwa siku ya leo kule Bungoma kwenye eneo bunge la Bumula, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mulembe Nation, viongozi wanazidi kuungana ili kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nao wananchi pale ground, watazamaji wangu, wameamua kusimama na viongozi wao akiwemo seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye pia ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, ndio amekuwa akiongoza hii timu ya Linda Mwananchi kuendelea kulinda ile legacy ya Baba Raila Amolo Odinga ya kuendelea kutetea mwananchi wa kawaida, kutetea demokrasia na kutetea haki za mwananchi zisije zikakeukwa kwa njia yoyote ile. Leo watazamaji wangu, maelfu ya wananchi kutoka kule Bungoma County wamejitokeza kwenye mkutano wa kulinda mwananchi. Tunaweza kusema kwamba ni mkutano wa Linda Mwananchi kwa sababu seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Osotsi alikuwa hapa siku ya leo kwenye huu mkutano, na kwa hivyo ukakuwa ni mkutano ambao kwa kweli wananchi wameufurahia, na nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa mpaka jioni ya leo wakati huu mkutano ulikuwa unaendelea. Ni mkutano wa kuunganisha Mulembe Nation, na katika huu muungano watazamaji wangu, sidhani ya kwamba ni muungano wa kumsaidia William Samoei Ruto, la hasha. Huu muungano wa Mulembe Nation wa kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndipo mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Zetu tutampigania, wazee wetu tutampigania, hatutaogopa, tutampigania. Hii power mmetafuta ya Mluhya kutoka 1963, hii power tunaleta nyumbani 2027. Khwaelewane, khwaelewane. Na sasa kama Wetangula walifikiri unanimaliza, ndio Wamboka ameanza siasa. Sasa ndio tumeanza nini? Siasa. Hata kesho tena niko na mkutano. Ndio tumeanza nini? Siasa. Mtatembea na sisi. Bandu befwe mulakenda nenafwe. Nyanga nyanga ndibandio. Nyanga ndibandio. Nyanga ya mabasa. Nyanga ya mabasa. Nyanga ndibandio. Nyanga ndibandio. Amai mukhalekha ba malata. DJ ngoja kidogo. Mukhalekha ba malata. Katikati yangu niko tu na nyinyi na Mungu. Sina godfather mwingine, watu wa Bumula nimemfanyia kazi, msiache wanilime. Mtasimama na mimi. Mambo hii timu tumeform. Nyinyi mkitaka kutusaidia. Ona vile Wetangula ametufinya. Ona vile ametufinya. MCA yeyote akiwemo ndugu yangu wa hapa, MCA wa hapa Usiula. Kama unataka mzuri, wachana na nani? Achane na Wetangula, achane na nani? MCA yoyote ambaye anashirikiana na hao watu wanatunyanyasa 2027 wapi? Mtatupelekea hao mtu nyumbani? Hao MCA wanakaa na Weta, mtawapeleka nyumbani? Na watu wa Bungoma, watu wa Bungoma, hao watu wanatembea na rais wanamdanganya. Barabara zetu zote Bungoma zimekwama. Barabara ya Musikoma kwenda Dorof imekwama, ilianzisha 2013 na Rais Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Mateka, Bumula, Mianga, Kimaeti, Sango imekwama, ilianzisha 2013 na Rais Uhuru Kenyatta. Barabara ya Bisunu kwenda Sirisia imekwama. Barabara ya Misikhu Brigedia wamelonji mara 22 imekwama. Sasa Uhusiano wenyu na Rais Ruto unampeleka wapi? Bandu befwe murureyo. So khunyala khwamutimia ta. Efwe kimirwe kimilayi busa. Khwasoma busa bulayi. Mwimene nafweko. Mumanyire khukhina? Mumanyire khukhina? Nenya obwile. Bungoma kamechi kakobile omwinami. Mumanyire khukoba omwinami? Kapanganga lelekwena ba.
Asante, asante sana. Asante, asante. Asante, asante, asante. Haya, tulieni, tulieni. Naona masaa imekimbia, nataka niongee haraka haraka, si ndio? Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli balamu. Hata sesi mbela. Khuli nende furaha ngalipo. Nabone murundukhe nende banuna. Eino dalili ndayi. Eli wakati wa mabadiliko yolile, si ndio? Mimi ningependa kuwashukuru sana kwa moyo wa dhati watu wa Bumula kwa kukuja na kutulia mpaka tufike hapa. Tumechelewa kidogo, lakini mmetusikiliza vizuri, na nyinyi mmesikiliza viongozi wetu, watu wetu. Wakati wa mabadiliko katika taifa la Kenya umefika. Na wewe kama ni mtu wa jamii yangu, jamii ya Mbaluya, ujue kwamba taifa la Kenya lote linakuangalia wewe. Maana Wakenya wanajua kama kuna mtu ambaye amenyanyazwa na kuumizwa tangu tupate uhuru ni jamii ya Mluya. Jamii namba 2 katika idadi ya watu, watu wako na wasomi, lakini tumekosa viongozi wa kisiasa wala ambao wanapeleka tumbo zao kule mbele, wanakuja wanatutisha ati hao ni namba 3, lakini namba 3 haionekani kwenye maisha ya watu wetu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mnajua pale Mulembe Nation, Gavana George Natembeya amekuwa akiongoza na ile Tawe Movement, na kama kuna movement ambayo inazidi kugain momentum pale ground ni Tawe Movement. Sasa Mulembe Nation itakuwa locked wakati Tawe Movement itaungana na timu ya Linda Mwananchi, kwa sababu hii timu ya Linda Mwananchi iko na viongozi wengi sana kutoka pale eneo la Mulembe Nation ama Luhya Nation. Sasa kibarua ni kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kwa sababu hapa sioni kama kina Wetangula, kina Mudavadi kweli watatoboa kung'ang'ana na hii team ambayo inaendelea kuungana pale Mulembe Nation dhidi ya William Samoei Ruto. Leo Edwin Sifuna hajajitokeza, lakini mkutano umefanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni safi kabisa, kama tu vile ambavyo imekuwa ikifanyika. Bado Linda Mwananchi inakuja, watazamaji wangu, hivi karibuni tutakuwa tunaelekea kule Homa Bay County, tutakuwa pia tunafika kule maeneo ya Meru. Kwa hivyo hii Linda Mwananchi, watazamaji wangu, ni ya kuunganisha Wakenya wote, wasije watu wasidhania kwamba hii Linda Mwananchi ni ya kule Mulembe Nation ama ni ya kule Western ama Nyanza peke yake ama kule jijini Nairobi. Hapana, hii Linda Mwananchi, watazamaji wangu, imekuwa ikizunguka kila eneo kwa sababu imefika kule maeneo ya Mombasa, imeweza kufika kule maeneo ya Eastern, ilikuwa kule Mlima Kenya, na bado tutafika kule Rift Valley kwa sababu kila Mkenya ako na uhuru wa kukampeni mahali ambapo anataka bila kuvurugwa ama kuwekewa vizuizi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo Linda Mwananchi inaendelea kukubalika pale ground. Unaona maelfu ya wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga wanaendelea kujiunga na hii timu ya Linda Mwananchi, kinyume na wenzao kule kwenye upande wa Linda Ground ambao wanaonekana kuendelea kudidimia kila uchao. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Je, pale 2027 kweli vile ambavyo William Samoei Ruto anazitaka hizi kura za Mulembe Nation atazipata kweli, ukizingatia kwamba kina Tawe Movement wako pale, kina Osotsi na kina Sifuna na Linda Mwananchi? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.